Original East Media, mambo vipi? Hope you all good na unaendelea vizuri kabisa na kila kitu ambacho unakifanya. Of course, kwa muda hivi tunafahamu Zari the Boss Lady, watu wamekuwa wakimwambia mali za urithi, mara anaogopa vijana wakikua atashindwa ku step out na kuwaacha wamiliki mali zao. Tunafahamu pia mwaka jana rasmi Pinto kijana wake wa kwanza alitimiza miaka yake 18 toka kuzaliwa kwake, na so watu wakaanza kumnanga mitandaoni kwamba imefika time amwache kijana wake ashike nafasi kwenye mali za baba yake. Na of course tunakumbuka Zari ilifika mpaka hatua akafanya exclusive interview na moja ya chombo cha habari akifunguka kwamba yeye hakuwa gold digger kwa mumewe Ivan Ssemwanga, walichuma wote, na hizi zana za watu kusema yeye alipata vya urithi ziishe. Lakini pia wengi wakawa wanasema hatokuja kamwe akubali kijana wake ashike nafasi. Lakini sasa jana ameweza kuwadhihirishia watu kitu cha kitofauti sana baada ya kuamua sasa rasmi kijana wake Pinto aanze kujihusisha na kila kazi ambayo inahusiana na kampuni hiyo ya Brooklyn College zilizopo South Africa. Of course ni kampani kubwa hii na ina mabranch kama matatu kipande hiko cha South Africa, na Zari ameanza sasa kumtrain kijana wake Pinto kuanza kuwa msimamizi, na of course kashaanza na kumpa jina akimuita Junior Executive Director, lakini pia ameweza kufunguka na kudai kwamba anajaribu kumfundisha kila kitu kwa sababu anataka baadaye kijana wake aje a take over the company, yani ndo awe msimamizi mkuu wa hicho kitu. Jambo hili limewafurahisha watu wengi sana, especially Team Zari, kwa sababu wengi wao wamekuwa hawapendi zile insult ambazo anazipitia mwanamama Zari the Boss Lady kwenye mitandao ya kijamii kutokana na zile comment za watu kwamba she is greedy kwa mali na wanahisi hawezi kuacha mali kwa watoto wake na vitu kama hizo. So Zari the Boss Lady amejaribu kuwa prove them wrong na amefanikiwa kwa hilo, kwa sababu kijana tunamuona anajaribu kabisa kufanya whatever he can to make sure anakuwa the best na anaweza kucontrol ama kumanage ama kuongoza mali za baba yake vyema ipasavyo kabisa. Wengi wamefurahi kuona hiki kitu kinatokea na wamemsifu Zari kwa kile ambacho amekifanya, huku wakisema anaonyesha direction nzuri sana sana, na hili ni jambo kubwa amewahi kulifanya kwenye maisha yake. Mind you, Zari amekuwa akiweka wazi kabisa yeye kwa watoto wake she is ready to do anything, na hiki ndicho anaenda kukidhihirisha. Wewe una maoni gani mpenzi mtizamaji? Drop comment yako hapo kwenye box la maoni. Obvious, maoni yako kwangu mimi muhimu sana na tunahitaji sana. Kingine, baki hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua kabisa kwa upande wetu sisi ukifanya hivyo obvious unakuwa umefanya poa sana tu. Kwa hayo machache tukikuaga sio mbaya, tukutane wakati ujao.